Eyo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini tukiwa tunachia kazi kali kama hizi kabisa, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama au kuweza kuzipata. Aibana, Tanzania na Kenya ni watu wenye ushirikiano toka miaka ya nyuma kabisa, tumekuwa na ushirikiano wa karibu, lakini kwa mwaka 2018 mpaka 19 ushirikiano wa Tanzania na Kenya umezidi kudumishwa na wasanii wetu kutokana na kwamba wasanii wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania wamekuwa wakimuvu sana kuelekea pande za nchini Kenya kwenda kutafuta wake au wachumba. Mfano tumeweza kumuona Diamond Platnumz ameenda Kenya akaweza kumchukua Tanasha all the way from 254 Kenya. Tumemuona Ali Kiba amefunga kabisa ndoa na mke wake kutokea Mombasa nchini Kenya, lakini tulimuona BEN POL vile vile akiwa na mchumba kutokea nchini Kenya. Lakini BEN POL ameweza kusahau shughuli zake za kimuziki kutokana na kwamba watu wa Tanzania wengi wanadai kwamba ile peak ambayo BEN POL alikuwepo katika muziki wa R&B hapa Tanzania imeshuka kabisa. Yani ile graph ya BEN POL katika muziki wa R&B imeweza kushuka, yani achi ngoma nyingine kali, afanye matamasha makubwa hapa Tanzania, na Watanzania wengi waliweza kusema kwamba huenda amepotea kutokana na kwamba amejihusisha sana na mahusiano ambayo ameanzisha nchini Kenya. Lakini vile vile zimeweza kusambaa taarifa tofauti tofauti mwaka huu 2019, most especially mwezi wa 11, kwamba BEN POL ameweza ku break up na yule ambaye anasemekana ni mchumba wake all the way from 254 Kenya. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram, BEN POL pamoja na huyo mchumba wake all the way from 254 wameweza kuwasanua Tanzania na walimwengu kwamba bado hawajaachana na maisha bado yanaendelea kama yalivyoplaniwa. Kutokana kwamba BEN POL aliposti picha, alivyoposti picha mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Lisa, alikuja akacomment akaandika yes you are the best my love, endless love, afu akaweka emoji za kopa kopa kumaanisha kwamba yani BEN POL wewe ndo kila kitu, wewe ndo mkali, my love, mpenzi wangu, endless love, yani mapenzi yetu hayataisha, afu akaweka makopa kopa pale mwishoni. Kilichotokea, BEN POL naye hajasita akashuka katika ile comment ya Anerlisa ambaye ndo mchumba wake BEN POL all the way from 255 Tanzania, akakomenti thank you baby, I appreciate your support always, nakupenda, na yeye akaweka kopa kopa. Kwa hiyo hicho kitu kimeweza kuwafanya Watanzania wale ambao wana roho za kukunja, ambao walijua kwamba huenda labda BEN POL ameweza ku break up, lakini wameweza kuwaaminisha kabisa kwamba mambo bado yanaendelea na mambo bado ni moto, na wamesema mahusiano yao hayataisha. Watanzania wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kuweza kusifia hii couple ya BEN POL pamoja na mwenzake ambaye anafahamika kama Anerlisa kwamba waendelee vizuri, Mungu aweze kuwatangulia na ikiwezekana waweze kufunga ndoa na tuweze kuona matunda yakitokea kati ya Anerlisa pamoja na Bernard Paulo au BEN POL. Ikumbukwe kabisa kwamba mwaka 2018 BEN POL aliwahi kutajwa kuwa katika mahusiano na mwigizaji ambaye anafanya vizuri kutokana na vituko vyake ambavyo amekuwa akivifanya hapa Tanzania, mwigizaji wa kike au tunaweza tukamuita number 1 female comedian ambaye anafahamika kama Ebitoke. Sasa Watanzania wengi waliweza kujiuliza kwamba je, ile ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni kweli? Mimi na wewe tufahamu kama BEN POL pamoja na Ebitoke walikuwa wakituigizia, wakitufanyia drama and all that, lakini imethibitika kabisa kwamba BEN POL sasa hivi na Anerlisa wako katika serious love. Mimi najua na maoni tunakia maoni kwenye comment section. Boom shakala.